Yeah, so ni hivyo.
Na sasa kile ambacho kimebaki ndicho hicho unagawana na familia na marafiki pamoja na mitaani kule.
Yes.
Alafu nabaki hivyo
Yeah, unanipata? So inakuwa ni hivyo. Hata ukiwa na bakshishi ni kidogo, kitu kidogo tu.
kidogo tu ambacho hakiwezi kukusukuma sana vile.
Ndo manake unasikia? So labda uchume chume uchume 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 pole pole. So wengi huwa inawalemea, ndo manake unapata mastaa hapa Kenya nzima hawana pesa. Kitu kama kile.
Ama anapotea.
Ama wanapotea.
Ama ngoma moja ikihit akipata senti za kutosha anapotea kabisa kwenye ulingo wa muziki.
Ni hivyo. Alafu pia kuna kuibiwa, usisahau. Kuna ile kuibiwa. Unaambiwa kuja andika kandarasi, una sign. Ukisha sign ule mkataba, yule jamaa hafanyi kulingana na jinsi mlivyo agree pale kwenye agreement. So unabaki bado uko wewe ni mlala hoi tu katika jamii. Issue kama zile. Yeah.
Jina linabaki lakini hamna lolote bana.
Jina kubwa kweli.
Haya. Huu ndio msingi ambao tunaweka kwa sasa hivi.
Yes.
Wakati huu wa corona nataka tuzungumze, utueleze wasanii wanapitia madhila aina gani?
Yes.
Ni shida gani ambazo mnapitia wakati wa corona? Kwa sababu zile sheria ambazo ziliwekwa kupambana na gonjwa hili,
Yes.
moja yazo ni kwamba watu hawapaswi kukutana kwa wengi pamoja.
Sure.
Na kama tunavyojua kwamba maisha ya msanii yanategemea sana sana kwenda ku perform, kwenda kwenye shows tofauti tofauti katika miji tofauti tofauti, ili pale patoke kitu na aende nyumbani na kitu.
Yes. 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 Sure.
Lakini kunapofungwa kwamba watu wasikutane pamoja, watu wengi ama zaidi ya 100, hapo lazima panaumiza mtu. Na si wasanii pekee yao, pia ni DJ. Tuseme the art industry iko namna gani?
Iko affected vibaya sana.
Hebu tueleze kufikia sasa tangia.
Ni mbovu sana. Hata juzi nimekuwa kwenye TV mmeniona jamani, nimekuwa kwenye Citizen, nimekuwa hizo TV stations zote. In fact all the TV stations Kenya zote nimekuwa na wiki jana. Na nilikuwa naongea nikimsi rais, na hata kama atanisikia leo na nisikie ya kwamba anafaa afungue nchi. Wacha tukue na njia zingine mbadala ambazo zinaweza fanya watu, kwa sababu angalia sasa hivi matatu zimefunguliwa, watu tunakaa capacity kawaida, sivyo?
Yeah, kawaida, yeah.
Ukiangalia sasa ile 1.5 meter haipo na unanipata kuna matatu zingine mpaka sasa vichwa ngumu kweli wanaweka mpaka ile sambaza.
Haipo. Sasa hivi watu wanaweka mpaka sambaza ile ya katikati.
Na ni kweli nimekuwa Kisumu hivyo ndio wanafanya mpaka nilikuwa napiga kelele kwenye gari siku nyingine. So wasanii wafanye kutumika kama watu ambao wanaweza fanya advocacy. I think if the Ministry of Health inaweza tumia wasanii kufanya advocacy, then sisi unajua tunakuwa na ufuasi mkubwa na wananchi.
Mkubwa, yeah.
Then sisi tutakuwa tuko kazi na watu tuna insist wafanye nini? Waende wapate chanjo. Kwa sababu sasa hivi serikali inasema watu wapate chanjo. Unajua ni watu wadogo sana wanaenda kupata chanjo. So wasanii wanafaa kuwa wanatumika pale kufanya, kwa sababu maisha ya msanii yameathirika vibaya, nisikudanganye ndugu yangu. Wasanii hawawezi kulipa hata rent. Unanipata? Wasanii hata chakula imeanza kuwa ni ngumu. Mumeona wasanii wanachangiwa bana maneno ya health na nini na nini na nini. Mtu ni mgonjwa anaugua, inabidi mpaka anafanya kuchangiwa.
Hawezi akalipa bili ya hospitali.
Hawezi kulipa bili ya hospitali. Hata sasa hivi ninavyoongea tuna msanii rafiki yetu ambaye bili imeenda zaidi ya mita. So si mchezo, ni it's a very serious thing ambayo iko kwa ground. Na kama umefunga, sisi hatuperform. Tuko pale pale. Hizi show unasikia wanasema tupige online, haiwezi, hamna mtu atakuja kukulipa. Hata mashabiki wenyewe wameanza kulia, wanasema ah, shizo bana mmepotea bana, tumepoteleana bana. Hey, yani kuna distance kubwa baina yetu na mashabiki zetu. Yeah.
Kazi zimefungwa.
Kazi zimefungwa, hamna shows, utaenda kupiga wapi shows? Okay, nikuulize wewe ni club owner. Kama juzi kwenye hiyo interview tukipiga tulikuwa pale na club associations. Yule jamaa haezi nilipa shilingi 50,000 niende kuperform kwake kuanzia sijui saa 1 mpaka saa 4. Mwanzo wale mashabiki zetu wanafanyanga kazi, wengine wanafunga saa 2 usiku na issue kama zile. Sasa huyo mtu atakuwa amefika kwake saa ngapi ndiye aje kwenye show?
Waje kuja kutulia.
Na tena kumbuka anarudishwa na kafi nyumbani.
Anakimbizwa saa 3:50 ama saa amefika nyumbani.
Anakimbizwa na kafi. Akuwe anarudi nyumbani, unaona? So ni ngenje kitaa mzee. So the only thing ambayo inaweza fanya ni kwamba club zifunguliwe, wale watu ambao wanapiga mabendi waendelee kupiga turejelee kazi zetu za kawaida. Hiyo itatusaidia. Okay, hii nini imetusaidia kwa sisi kama wasanii, tumefanya kurekod maalbum. Tuna maalbum kweli mzee. Hapo utacheza album yangu nzima, nitatoka kama bado unacheza album. Kwa sababu ilitupatia nafasi ya kuingia studio kufanya kurekod, unapata?
Time.
Lakini now we need to execute this music iende kwa raia. Wataipataje? Na hatuwezi peleka for free, unashika? Na issue kama zile. Na ukiangalia nchi jirani hapo wanapiga mashow mzee.
Lazima kutakuwa.
Mimi nikimpatia rais nampatia mpaka example. Tanzania people are performing hapa vibaya sana. Hapa Uganda watu wanapiga mashow mzee. So ni hapa ndio tumefinyiliwa, ni kama tumefinyiliwa. Yeah.
Kwa hivyo wewe kwa upande wako sasa hivi hii curfew na corona ime suppress kabisa mbinu za kupata hela kwa wasanii.
Yes. Imesuppress kila kitu kabisa. Watapataje? Utapataje?
Unaona, ni ngumu sana yani it's very difficult for any Kenyan artist as we speak right now. Ni balaa sana eh. So ni curfew iondolewe. Unanipata? Curfew. Unajua we are even trying to look at the logic. Inakuwaje msanii hii COVID huwa inatembea usiku, sielewi lakini. Eh?
Jambo ambalo tumekuwa tukiulizana hapa hivi tukizungumza na Keo, nikawa namweleza kuna marafiki zangu wengi sana ambao wanashangaa ni kwa nini kafi inakuwa kutoka saa 4 kwenda juu, wakati mchana tunashinda tunatangamana sisi wote tu.
Yes. Yes. Yes.
Lakini ndio hivyo walivyoamua, ndivyo hivyo tutafuata. Lakini tuzungumzie swala lingine.
Yes.
Utasikia mtu labda anayekusikiliza sasa hivi anasikia ukisema kwamba kafi iondolewe, angalau ndio wasanii wapate kitu ambacho watapeleka nyumbani kwa familia na vitu kama vile, na watu ambao wanawategemea.
Yes. Yes.
Anaweza akajiuliza, je, sasa kafi ikiondolewa, alafu nyinyi wakati mnaenda kuperform kama wasanii, watu wanakuja pamoja wengi, huoni kwamba inahatarisha maisha ya wale mashabiki wako?
Yes. Yes. Yes.
Kwa sababu hao mashabiki hutawahitaji mara moja. Utapiga show leo na mashabiki ni mashabiki, kama wako Kisumu wako wapi, utapiga show hapa Nakuru mara moja, kesho yake utaitwa Kisumu, kesho yake utaitwa, kesho kutwa utaitwa Mombasa. Huone kwamba unawahatarisha kwamba next time ukija kupiga raundi nyingine moja ya kuperform, baadhi yao utawakuta watakuwa wameshaondoka kwa sababu ya corona.
Watu wachukue chanjo. Hapa Kenya waliposema polio, watoto si walipelekwa kwenye polio. Polio ilishika wale ambao hawakuenda. Unanipata? So ni chanjo watu. Okay, let the government use musicians or artists to sensitize about the issue of immunization, alafu ama vaccination, alafu kisha sasa watu kama baada ya watu kufanya ile nini, then nchi inafunguliwa. Itakuwa rahisi kwa sababu sasa kama umechanjwa, si tuko sawa, umechanjwa, nimechanjwa, umechanjwa, umechanjwa. Umenipata? So I think it's something that is workable. Ni only, yani serikali ni vile haina advisors ambao wanaweza kuja kuwaambia iko hivi na hivi, because we are losing billions. We are losing millions. This country is losing a lot of money na hii maneno ya nchi kufungwa mzee. Tunapoteza sana yani. Yeah.
Okay.
Yeah.
Wakati corona ilitangazwa mwaka uliopita, kuna senti ambazo ama walisema serikali kwamba kuna senti zipo kwa ajili ya wasanii watakaoimba kuhusiana na corona.
Yes. Yes. Yes.
Ulisikia hizo story?
Nilisikia nikakula kwanza.
Ulizipata?
Si mimi ni mpiganiaji haki.
Afadhali umezungumza ukweli kwamba ulizipata. Sasa ulizipata?
Nilizipata mzee. You see, wacha nikwambie kuna vitu hii Kenya lazima ujitume mzee. Lazima usipojituma kuna vitu zitakupita ukiona. Zitakupita kabisa. Hata hapa kazini tunapofanya hapa redioni hapa. Wewe kama wamesema kila weekend unapita pale unasaini. Ukizubaa kwenda kusaini pale, yule ambaye anagawa pesa ataenda nyumbani mzee. So ni hivyo. So kitu ambacho kilifanyika ni kwamba hizo hela kweli zilikuja, zilikuwa ni 100 million. Unajua Wakenya wajuagi zilikuwa ni ngapi total? Zilikuwa ni 100 million.
Kwa sababu ilisema hela tu.
Yes.
Yeah.
Alafu unajua rais aliposema alisema kila msanii. Unanipata?
Naam.
So unajua msanii ni msanii, anaimba, anafanya nini, vitu kama zile.
Hata pamoja na mwenye kuchora, DJ.
Yes, exactly. So ile idara ambayo pesa zilishuka ndani walihakikisha wamegawa hapa na pale na pale, kila sehemu walikuwa wanapata hela. Unanipata? So na hao watu wakaanza kushuka kwenye, kama Nakuru County watu walikuja hapa, watu wakapata pesa kweli. So ilikuwa ni haya, kuna hela za wasanii, muende mchukue hela zenyu. So it was work for pay, unafanya kazi kidogo unafikisha unapata. Walikuwa na ile mbinu ya kufanya ili msanii aweze kupata, ndio wajue wewe ni msanii, usi msanii, ule msanii, issue kama ile. Lakini pesa zilikuja, lakini zilikuwa ni ndogo baba. I think that's the conversation we need to be having.
Ulipata ngapi wewe?
Hela zilikuwa ni ndogo.
Ulipata ngapi?
10,000 baba.
10,000 ndogo.
Zilikuwa ni ndogo. Unajua ni kwa nini nakwambia?
10,000 ndogo.
Unajua ni kwa nini nakwambia ni ndogo? Do you know how many artists we have in this country?
Ni wengi, ni wengi.
Tuko na mamilioni ya wasanii baba.
Hata naamini kwamba hizo pesa zikutosha kila msanii.
Hazikutosha, kuna
Kwa sababu niko na msanii mmoja ambaye huwa analia mpaka saa hizi anasema sikupata kitu.
na atazidi kulia sana, umwambie amke, akisikia siku nyingine pesa zinapeanwa mali atoke mbio, kwa sababu wasanii ni wengi.
Labda pengine hakujua zinapeanwa wapi.
It was crumbling, unanipata? So ndio maana nasema kwamba